Ni wiki nyingine tena tunakutana ndani ya Zulia Jekundu au ZJ la VOA Swahili kutoka hapa mjini Washington DC kupashana habari za burudani ikijumuisha fasheni, michezo, filamu na kadhalika zinazoendelea duniani kote. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Wiki hii tuzo za Teen Choice 2019 kwa mara ya kwanza zimefanyika kwenye eneo la wazi huko California, ikiwakutanisha pamoja wasanii wa tasnia mbalimbali. Hotuba ya Taylor Swift usiku huo ilijikita katika usawa jinsia, ikiwemo malipo sawa kwa wanawake na wanaume.
Taylor Swift alipokuwa anakabidhiwa tuzo ya Teen Choice na nyota wa mpira wa miguu kwa wanawake Alex Morgan, ndipo alipozindua hotuba yake kuzungumzia mapambano ya Alex na timu ya soka ya wanawake ya Marekani kupigania usawa wa kijinsia na malipo sawa kwa wote.
Gender pay gap. Please, please, please support her and her teammates because this isn't over yet.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali muunge mkono Alex na wachezaji wenzake.
It's not resolved. That's what's going to happen to you in life.
Kisha Swift aliwaeleza mashabiki wake kwamba ni sawa na ni jambo la kawaida kabisa kufanya makosa.
No one gets through unscathed. We're all going to have If you're out there and you're being really hard on yourself right now for something that happened,
Kama upo huko na unajilaumu vikali hivi sasa kwa kitu kilichotokea au umeharibu au unaona haya, hiyo ni jambo la kawaida. Hilo ni jambo ambalo litatokea katika maisha yako.
Kwa washindi wengine, Robert Downey Jr. alipokea tuzo ya Teen Choice kwa uigizaji wake katika filamu ya Iron Man. Wakati huo huo, Zendaya alishinda tuzo kupitia filamu ya Spider-Man Far From Home. Ken Jeong alipokea tuzo kwa ajili ya filamu ya Crazy Rich Asians na Noah Centineo alipata kupitia filamu ya The Perfect Date akizungumzia vita dhidi ya unyanyasaji.
Marafiki na mashabiki wa mwanamuziki DJ Arafat wa Ivory Coast wanaendelea kuomboleza kifo chake kilichotokea wiki hii kwa ajali ya barabarani wakati alipokuwa anaendesha pikipiki yake na kugongana na gari mjini Abidjan. Mwanamuziki mahiri Davido wa Nigeria ni miongoni mwa maselebriti wa kwanza kuelezea kifo cha DJ Arafat, akituma picha marehemu na maneno yanayosomeka "Rest in peace Yorobo, I love you." Rapa ASAP Rocky wa Marekani amekutwa na hatia ya mashtaka ya shambulizi katika tukio lililotokea Juni 30 mjini Stockholm na kupelekea ASAP kushikiliwa kizuizini huko Sweden kwa takriban mwezi mmoja baada ya kupatikana na kosa hili basi. Lakini ripoti zaidi zinaeleza kuwa ASAP hatotumikia muda mwingine jela. Celebrity huyu alisharudi hapa nyumbani Marekani na alionekana hadharani kwa mara ya kwanza kwenye tamasha la muziki la Real Street huko California lililofanyika Agosti 10 na 11. Msanii maarufu kutoka Nigeria Burna Boy anatamba kimataifa. Albamu yake ya African Giant imeingia kwenye chati ya Uingereza ya albamu 40 zilizo juu ikishika namba 16. Kulingana na vyanzo vinavyofuatilia muziki wa Afrika, hii imekuwa albamu ya juu ya Kiafrika kuwahi kutokea. ZJ inakupa kudos Burna Boy. Kutoka Nigeria hadi Senegal, ambapo mji wa St. Louis umesheheni bwana picha za sanaa na fasheni zilizotengenezwa na wasanii nchini humo. Lakini kituo cha L'Atelier des Femmes kipo tofauti, sio tu kwa hilo, inawafundisha wanawake wenye umri tofauti tofauti namna ya kushona kwa cherehani au kwa mkono wakitumia vitu vinavyoweza kutengenezwa tena na kutumika. Zulia Jekundu inakueleza haya kwa kina.
Kituo cha The Atelier des Femmes kilichopo St. Louis kinatofautiana kidogo na maduka mengine ya fasheni yaliyopo kwenye mtaa huu. Kituo hiki kinaendeshwa na kundi liitwalo La Liane, makazi ya watoto na wanawake wenye kuhitaji misaada, ikiwafundisha namna ya kushona kwa mashine na vile vile kwa kutumia mikono, huku akitumia vitu vinavyoweza kutengenezwa tena na kutumika kwa matumizi tofauti tofauti.
Ça aussi, ça participe au du pays pour éviter la saleté, le désordre.
Inasaidia maendeleo ya nchi kwa kupunguza uchafu mitaani. Hivyo basi tunaikusanya mifuko hii ya plastiki, tunaiosha, tunaikata na kisha tunaishona kwa kutumia mikono na kutengeneza kitu kingine kwa matumizi tofauti.
Donc, on ramasse les sacs plastiques, on les lave et on découpe et on le crochet.
Iwe kwa kutumia mifuko ya plastiki ama la, baadhi ya wanawake kwenye kituo cha Atelier wanajifunza kushona kwa mara ya kwanza.
C'est ma famille qui est là.
Sijawahi kushona. Sikuwahi kufikiria maishani mwangu kama ipo siku nitatumia cherehani, lakini nilijifunza kwa mara ya kwanza namna ya kutumia cherehani nilipofika kwenye kituo hiki.
Donc, il y a beaucoup de gens qui sont en
Kuna watu wengi wanataabika, lakini kundi la Lelian muda wote lipo tayari kuwasaidia. Hivyo basi ninajikuta kuguswa mno na jambo hilo na ninajiona ni sehemu ya kundi hilo. Pengine ndio maana nimekuwepo hapa kwa muda mrefu.
Waigizaji wawili wa Kilatino ndani ya Hollywood wanasema wamechoshwa na mitazamo potofu inayoonyeshwa mara kwa mara na wazungumzaji wa Kispanish kwenye filamu za Kimarekani pamoja na televisheni au luninga, na wanaimani kutakuwepo na muonekano tofauti katika utengenezaji filamu siku zijazo.
Natalia Reyes, mzaliwa wa Colombia na nyota katika filamu ijayo Terminator Dark Fate, alisema alidhani angecheza nafasi ndogo wakati alipopigiwa simu kuhusu filamu inayowashirikisha Arnold Schwarzenegger na Linda Hamilton.
American movie, and they're taking you to LA. They want to see you. There's a callback. And I was like, call me maid number 4.
Walinipigia simu kutaka kunipeleka LA. Wakasema nitacheza kama mfanyakazi wa nyumbani wa nne.
I'm Latina, so what will I play? So I came here and suddenly in the callback was Linda Hamilton.
Unafahamu mimi ni Mlatino, kwa hiyo nitacheza nafasi gani? Baada ya kusoma hadithi nilifurahi sana.
I was like, this must be a really important maid.
Nilitambua nitacheza nafasi muhimu tofauti na zile tulizozoea kuona Walatino wakicheza.
It was so exciting when I
Septemba 22, mashabiki wa burudani watashuhudia tuzo za Emmy za 71 huko California ambazo zitahudhuriwa na wageni maalum. Ninawazungumzia vijana watano waliofunguliwa mashtaka yasiyowahusu ya ubakaji pamoja na shambulizi mwaka 1989 huko Central Park kwenye jiji la New York hapa Marekani dhidi ya Trisha Meili. Mwongozaji wa tamthilia ya When They See Us, Ava DuVernay, alitangaza kwenye jopo la Hollywood kwamba vijana hao watano wataonekana live siku hiyo. Tamthilia ya When They See Us imepata uteuzi mara kadhaa kwenye tuzo za Emmy, ikiwemo Outstanding Limited Series. Wakati huo kuna njia nyingine ambayo wasanii na watengenezaji filamu wanatumia hivi sasa kuelezea hadithi zao ni katika mfumo wa Virtual Reality VR. Ni mkusanyiko wa aina ya uzoefu wa mazingira yasiyo ya kweli yanayotengenezwa na wasanii ambao sasa ni sehemu ya show ya sanaa iitwayo Robot Remix. Show hii inawapa changamoto wageni kufikiria tena uhusiano wao na teknolojia, robot na dunia. Kutoka hapa studio za ZJ, hii ndiyo taarifa ya kina.
Hii siyo show ya sanaa ya kawaida. Show ya Robot Remix inatoa changamoto kwa wageni kuangalia sanaa kupitia mitazamo tofauti pamoja na kugundua maneno mapya. Maudhui yake kwenye show hii ya sanaa pia yamekusanya uhalisia kupitia picha. Katika mifululizo ya kuangalia VR, baadhi wanakubali kile kinachotokea na baadhi wanakubaliana na mfumo wa kujibizana kati ya kompyuta na mtumiaji kompyuta. Vilevile, wageni watachangia kwenye hadithi hizo katika njia tofauti. Mfumo huu unaitwa Microgiants, unapunguza idadi ya wageni hadi kuonekana kwenye namba ndogo. Hii hapa inaitwa Gloomy Eyes. Itakamilisha hadithi kuzunguka mtazamaji. Uzoefu huu unaitwa Invasion, unampatia mtazamaji fursa ya kuona jambo kwa mara ya kwanza. Tengenezwa kwa kutumia studio zenye timu kubwa ya watu. Uzoefu huu wa VR inahusisha majibizano ya watu wawili, inaitwa Unceded Territories. Ni kuhusu udhibiti na mabadiliko ya hali ya hewa na imebuniwa na mtengeneza filamu Paisley Smith pamoja na msanii Lawrence Paul Yuxwelupton.
Detail of reality, it has to be reflected.
Nafasi, sauti, hisia na fikra kama unaunda dunia nyingine. Hivyo basi kila taarifa yenye uhalisia inatakiwa iende na sehemu hii ya picha.
What does it mean to be a robot? What does it mean to work for robots?
Kwa kuchanganya mitazamo tofauti pamoja na uhalisia, show hii ya sanaa kupitia teknolojia zinazojitokeza inaruhusu wageni kuona na kushuhudia sanaa katika njia mpya.
Mwongozaji filamu na pia mshindi wa tuzo za Oscar Guillermo del Toro anasema uongo unaoelezwa kuhusu wahamiaji umetumika kuunda migawanyiko iliyopangwa na hivyo jambo hilo linatakiwa kukemewa vikali.
I'm Mexican. And I am an immigrant.
Mimi ni mzaliwa Mexico na ni mhamiaji.
And the second time I came here was when I was trying to finish my first movie, Cronos.
Kama Mexico, kupokea nyota hii kwenye njia hii mashuhuri ya Hollywood Walk of Fame ni tukio muhimu. Ni jambo muhimu kuliona linatokea wakati huu, kwa sababu ninaweza kukuambieni nyote kwamba wahamiaji wote kutoka kila taifa unatakiwa uamini juu ya uwezekano wa kutokea jambo.
Three of us were living, four, in one apartment in a hotel nearby called the Highland Gardens. And we would share a couple of chili dogs from and we would look for
Linawezekana na daima hakuna kizuizi.
Ile filamu ya Fast and Furious Hobbs and Shaw. Filamu ya Lion King nayo pia inafanya vyema kimauzo, ambapo hivi juzi kati imevuka dola bilioni 1 kimataifa na kuifanya iwe filamu ya 5 kwa mwaka huu kuingiza kiwango hicho, huku ikishika namba 4 kutoka filamu za Disney pekee.
Like the sun was set on my time here and will rise with you as the new king.
Kwa kuongezea kwenye Lion King ni kwamba picha ya kihistoria ya Beyonce inatarajiwa kuonekana kwenye nyumba ya makumbusho ya taifa hapa Washington DC ya Smithsonian National Portrait Gallery. Kionjo cha drama mpya iliyopewa jina The Morning Show ikiwashirikisha waigizaji maarufu Jennifer Aniston, Reese Witherspoon na Steve Carell wakizungumzia changamoto katika dunia ya uandishi wa habari ndiyo gumzo katika huduma mpya ya njia ya dijitali ya Apple TV Plus. Basi Zulia Jekundu inakuonyesha kionjo hicho. Mpaka hapa ndio ninakamilisha Zulia Jekundu au ZJ la VOA Swahili kutoka hapa mjini Washington DC. Ninakutakia amani, upendo na muhimu zaidi ni busara ili kuijenga jamii imara inayokuzunguka. Naitwa Mkamiti Kibayasi.